Na watu nini wote. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Sasa nimlete kiranja, nimlete mtumishi wa Mungu, yeye anasimamaga kwenye kamera na mchomoa hapo. Sema haleluya. Yangarukira, sio tunasemaga yangarukira. Ulikuwa unamulika wengine, sasa unamulikwa mwenyewe. Sema amen. Makofi na vigelegele. Anaitwa Gabrieli Yusufu. Makofi na vigelegele kwake. Sasa kwani mmulikaji anajimulika? Si anamulikwa na mwingine? Sasa kama mmulike hapo, nasema mmulike. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi mchapie Bwana makofi yako na vigelegele. Kwa jina langu naitwa Mtume Gabriel Yusuf, natumika chini ya baba yangu Mtume na Nabii Daktari Joakim Peter Kimanza, ambaye ndiye askofu mkuu na mwangalizi wa makanisa yote ya Jesus Power Miracle Church yaliyoko Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia Mungu amempa neema ya kuwa rais wa lile baraza original la mitume na manabii Tanzania. Lakini pia hapa kuna chuo chetu ambacho kinaitwa Apostolic and Prophetic College, ambao mimi pia ni moja katika wanafunzi wa hicho chuo. Nishukuru uongozi mzima, nikianzia kwa baba yangu, lakini pia kwa mama yangu Bishop Magdalena, mchungaji kiongozi, na protokoli yote ya madhabahu. Asanteni sana kwa nafasi hii. Ujumbe wangu siku ya leo unatoka kwenye kile kitabu cha Yohana ule mstari sura ya 15. Yohana sura ya 15 na mstari wa 2 unasema kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unaweza ukajiona hapo ulipo wewe ni yatima, unaweza ukajiona hapo ulipo hauna baba, hauna mama. Ndani ya Kristo wewe ni tawi. Maana yake Yesu anataka aone matunda yako ndipo afanye jambo jema kwenye maisha yako. Yesu pasipo kuona matunda yako ni ngumu sana kuachilia neema na baraka. Ni kweli unaweza ukawa unaenda sehemu mbalimbali kutafuta uso wa Kristo, lakini pasipo kuwa na eneo sahihi, madhabahu sahihi. Kwa sababu ukiangalia ule mstari wa kwanza, yeye anasema yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Matawi maana yake ni nini? Wewe na mimi inatakiwa tushuhudie watu kwa ajili ya Yesu kuwakomboa. Maana yake wewe unavoleta mtu madhabahuni, maana yake unaonekana kwamba wewe umezaa matunda. Unavoleta mtu madhabahuni kumshuhudia habari za Kristo, maana yake Yesu anakuhesabu ya kwamba wewe ni tawi linalozaa matunda na anaachilia baraka juu yako. Lakini pia wewe kama umekaa tu unakujega kanisani, unaona wewe ni muumini wa kukaa tu pasipo kufanya kitu chochote, ndipo anaposema kwamba wewe ni tawi ambalo halizai. Ndio maana utajikuta ugonjwa ni sehemu yako, maradhi ni sehemu yako, kukataliwa ni sehemu yako. Kwa hiyo wana wa Mungu na wasii tu kwamba katika huu mwaka 2026 twende tukawe barua njema na kuvuna watu wengi kuwaleta madhabahuni. Asanteni, Mungu awabariki.
Kwa Bwana, sema amina. Anasema uzae matunda. Haleluya. Huu mwaka uwe ni mwaka wa matunda, usiwe mgumba, usiwe tasa. Na mimi naongeza nasema hivi, 3:10 kitabu cha Luka, shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashine ya miti.